Has something to do with Brenda's disappearance.
But are we talking about Brenda right now?
I really suspect her.
Yes, can you listen?
The deal here is between me and you.
That part.
Eliminate Joy, the governor's daughter who has come
Unasikia?
Okay.
from me, who looks so
Unasikia?
Uh-huh.
Eliminate Joy.
intelligent to me. She's very intelligent too. She's, you know,
Sasa unaogopa intelligence yake?
So it seems like, okay, she was the one who called you.
because I know I'm afraid that in one way or the other, she's
Yeah, she was the one who called me.
But
Unajua jana I was trying to tell you nani?
and before she does that, I want to buy.
Okay, if hata ikianza,
Haukukuwa unaamini yani.
Habari yako?
Nzuri sana Mr. DCI, how are you?
Poa sana,
she was not aware of I was recording you.
ulikuwa unasemaje?
Nimekutafuta sana.
Completely not aware.
Baba, ninakushukuru. Huyu msichana alikuwa amelelewa vizuri kwenda kanisa, lakini alipoenda ng'ambo akawa very busy, haendangi. Lakini sasa Baba, tunaomba ya kwamba zile nguvu pengine zilimkamata akashindwa kwenda kanisa, na wengine wanaenda. Baba yangu na Mungu wangu, tunasi
Yes, hello my True K family, kama kawaida, kama dawa, tuko hapa na mam na Joy ameweza kufika. Mchungaji tuko tu na yeye hapa. Shukran sana Pastor Paul, right?
Yes.
Yeah, tunashukuru sana. Yani I'm feeling a lot of blessings around men of God.
Ni kweli.
Si ni kweli? Joy, this is Pastor Paul.
Yes.
I think atakuelezea more about yeye. The reason as to umeitwa hapa. Mama utamuelezea ama ni mimi nimuelezee?
Acha nimwelezee.
Okay.
Sasa Joy.
Acha nikuwekee hii hapa. Ah, wewe ongea uko na sauti.
Ah, Joy.
Acha nimpe. Yes.
Sasa mnajua mimi ni muombaji, nitaweza kupasua hii nyumba.
Yes.
Nakwambia Joy, huyu ni Pastor Paul.
Mm-hmm.
Umekuwa ukisikia tukikuja hapa naambia Jay, hey, mi nyumba yangu nataka pastor akuja tuombee.
Mm-hmm.
See, I told you, Jay is a good person. Ndiye ameniletea. Lakini hapa bwebwe zenyu, hey, you are talking like who? Unaona?
But me, I never refused.
Lakini amekuwa baraka.
I never refused for a pastor to come and
Hata brother alikuwa hapa kuambia Jay anaingilia nyumba yenu. Sasa okay.
A minute, ma'am.
Sasa mchungaji amekuja na kuna mambo ameniambia na nikajua ni ya ukweli. Hata mimi kwanza nimequestion kama wanajuana na akasema ndio. Na kuna mambo alimuombea tarehe amemuombea na kuna pesa nimekuta hapa zimetoka huku kwa viti, sijui ni nani aliweka, lakini hiyo connection ya baba yako.
Mm-hmm.
Naelewa. Sasa amekuja na akaniambia kuna kanyumba kule kwetu kale hamuingiangi, si unajua hivyo. Akaniambia kuna Derek na Brenda hawapatikani. Yaani vile ameniambia nikajua Mungu amemnenea sana.
Mm-hmm.
Akasema kuna msichana wako ametoka ng'ambo juzi anaitwa Joy. Nikamwambia hako, mwambie sasa, mpigie simu hapo, ndio sasa umekujia. Nimesema nikupigie simu kuje sasa, mtumishi wa Mungu umsikilize, usikie vile anataka kusema. Pastor, karibu.
Asante Mama Joy, shukrani sana kwa kuniletea msichana wako. Joy, habari yako?
Nzuri sana.
How is America?
America is fine.
Hey, ulikuja lini?
Yeah, just busy. I have like 2 weeks now.
2 weeks ago.
Yeah.
Wow. Na nadhania uliletea mam kitu mzuri, ataweza furahia.
Obvious. Yeah.
Hey, huko mnakulanga ugali vile tunakulanga huko.
Pastor, hata nikiletewa kitu mzuri
Only in the hotels that cook African meals.
Hey.
vile niko na stress sijui.
Ehe. Okay.
Mm-hmm.
Ah, na huko kanisa liko namna gani? Is there any churches there?
Okay, I don't go to church. I personally, let me speak for myself because I'm busy 24/7, Sunday to Sunday, the work, office, all that.
Why?
So I don't have time to go to church, but I do pray.
You pray and you read the word of God.
Yeah. Yeah.
Naweza kumbuka just a certain scripture ulisoma. Lastly, ama ile unapenda sana.
Okay, I read a lot, but I can say that there is the one that I have mastered.
Which one?
There isn't, there isn't.
There isn't. Mtu nimelelea kanisa. Hata Ephesians 6, hujui.
Six. Six.
Ah, that one I know, Mom.
Children, obey your, you don't know.
Parents.
I know. I know.
You know, but you forgot.
Yeah. Yeah.
Yeah, because you are human being.
America, it's 24/7. Job, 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 job.
Ah, they don't have chance
No God.
Hey, Mom, you don't have to put it that way.
ya kutafuta Mungu.
Okay.
Don't worry.
Okay, ma'am, naona ulifundisha mtoto wako kwenda kanisa. Maybe huko ni church ziko na distance kuenda ama ni kuwa busy tu only?
From where I live, it's a distance to go to church, but also due to work, I'm unable to go to church.
Okay.
Yeah.
Kabla hatujaendelea sana, ningetaka tu tuombe Mungu, tukaribishe wema wa Mungu hapa. Then we continue with our talking na kujuana, na kama kuna chai tutakunywa huko katikati ili tujuane zaidi.
Okay.
So tutakubali tu tuombe.
Yeah. Should I stand? Or Okay.
No, no, no. Be free kukaa tu hapo ili tuweze kuomba.
Okay.
Father, we thank you. We give you praise for this opportunity. Lord, you have given us to study before your presence. Thank you for this beautiful lady Joy and the entire family. My Father, I pray that you may bless them in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru. Huyu msichana alikuwa amelelewa vizuri kwenda kanisa, lakini alipoenda ng'ambo akawa very busy, haendangi. Lakini sasa Baba, tunaomba ya kwamba zile nguvu pengine zilimkamata akashindwa kwenda kanisa, na wengine wanaenda. Baba yangu na Mungu wangu, tunasivunja, tunasiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, tukiwa katika maeneo haya, nguvu zako zishuke na siweze kumnenea na siweze kumshawishi na siweze kumwelekeza katika njia za kiungu. Pokea sifa Baba yangu. Tunaharibu kila kazi yote ya ibilisi, tunaharibu kila kazi yote ya nguvu za giza. Every authority that does not come from God, we destroy it in the name of Jesus Christ. Father, I thank you. I give you praise in the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru Baba yangu. Ninakushukuru. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the power of the Holy Spirit. Let the Holy Spirit manifest himself in the name of Jesus Christ.
Amen.
Father, we thank you. We thank you. We give you praise. Please, please let me touch you. There is something I'm sensing.
Why? No, you don't have to touch my legs. You can just pray like that.
Joy, Joy, can you let your pastor to pray for you?
Please, ma'am, nenea msichana wako.
Is it a must he touches my legs?
Yeah.
So we can pray just like that, spiritual.
Maybe there is demon inside your legs.
Where? I don't have demons. I don't have demons.
Oh my God.
Uh-uh.
Hatujasema uko na demon.
You don't have to touch me.
Wacha pastor, unataka sasa
Don't run away from me.
hutaki maombi?
I'm here with your mom.
Okay, we can pray, but it's not a must to touch me.
No.
We can just pray.
No. Ni kule Roho Mtakatifu anamwelekeza.
Mom, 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 I don't believe this man.
Hey.
You know I don't believe in pastors.
Joy, Joy, please.
Okay, it's not like I'm trying to fight you.
Joy, please listen to me. Kama ni mimi na wewe tungekuwa hapa, siwezi nikakugusa, but ni mbele ya macho ya mama yako.
Sasa kwani umerushiwa mapepo gani umekataa hata maombi?
Mom, please. Okay, I'm not
Basi.
Hakuna kitu inaweza happen
trying to fight you.
Wacha pastor kuombee.
mbele ya macho ya mama yako.
Wacha pastor kuombee tafadhali. Si niko hapa.
Your security,
But see, we can pray without
Si niko hapa.
your
No, but I'm
him touching my
mother is your
here.
legs.
security.
I'm here.
Your mother is your security.
Nothing can happen. Nothing bad can happen.
And I know your mother loved you so much.
Yes.
Let's just pray, but do not touch me.
Don't give
That will be
Please,
condition, please.
fine. That will be
please,
Don't give condition.
fine, mom. Mom, please,
You are giving
allow the power of God.
please.
pastor condition.
For
How?
Joy, Joy, don't control the power of God.
the respect I have for myself.
Ebu, tulia.
Don't limit the instructions of the Holy Spirit.
Can you tulia? Pastor, can you continue?
I think now she's okay.
Continue.
Allow me.
You don't have to touch me. Okay, we can pray, but it's not a must to touch me so that the prayers can be fulfilled.
These hands, they have power.
Listen, listen, listen,
Huh? Akikushika tu hivi.
And I'm not refusing.
listen, listen,
I'm not refusing, mom. The thing is,
Joy.
listen.
okay.
Kwani ulienda ng'ambo ukakuwa aje?
Umeshawahi soma Bible?
Yeah, I do read the Bible.
You read the Bible.
Yeah.
In the book of Matthew chapter number 28 and verse number 19 and the Mark number 16, verse number 16 nasema, and you can lay your hand upon sick people and other people and they will be restored.
Yaani niliwapeleka ng'ambo.
So it is time for me, allow me niweke mkono kwako, and things will change completely.
So now
What is changing? I don't have any problem.
You don't have problem.
Yeah, I don't.
Even me, I know you don't have problem. But I'm sensing something in the spirit. I'm sensing something in the spirit.
Wacha nikwambie pastor.
Yes.
Huyu mtoto havaangi hivi. Unaona vile amevaa?
Wa.
Havaangi hivi. Kutoka Radi Kenya sijui ni uchawi amerushiwa ama ni nini. Angalia.
Mom, since when have you started arguing about my dressing code?
Matiti zote ziko nje, si ndio? Unataka kujiadivate. Yaani umerushiwa mapepo na unakataza pastor kukuombea. Hey!
Unajua mimi nimenyamaza sababu nimedhania sababu ako mbele ya mama yake.
We, mi mtoto wangu havaangi hivi.
Nikaona ako mbele ya mama yake.
Mi hata vile ameingia mpaka nikasema woi, sasa nitafanya, lakini niko kwa kamera siwezi nikamwambia hata urudi ukavae. Je, kutoka saa ile tumekuwa tukikuja hapa, umekuja umekuwa na unakuja na go decent mpaka Jay anakuambia you are decent person.
Hapana. Mam, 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 tulia. Mam.
What is this?
Please, please, mam, tulia, tulia.
What is this? Unataka kuonyesha watu nini?
Atarekebisha, atarekebisha, atarekebisha.
Joy? Ah,
Tulia mam.
unataka kuonyeshana nini?
Tulia please.
Na ukiombewa hutaki. Hautaki.
Atarekebisha. Atarekebisha. Si ulimweleza vizuri. You know neno la Mungu vile.
Kabisa. Hata akikuja hapa Jay wamekuwa amecongratulate anavaa vizuri.
Mam, mam,
Angalia, what is this? Ni nini? Umeenda ukaona uvae hivi.
you know vile neno la Mungu linasema ulee mtoto na njia ile ipasavyo, hata akikuwa aondoke bado atarudi. Huyu hajapotea, atarudi.
Hebu pasta muombe, muombe.
Atarudi, atarudi.
Muombe. Muombe.
Si unaona ako mikononi yako, bado hajapotea, atarudi, bado ni mtoto wako.
Muombe. Muombe. Ui, labda hii ni nguvu za uchawi amerushiwa. Ui, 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 ui.
Hapana. Mam, naomba tu utulie, usiwe na hamaki.
Mtoto yule the best. Angalia sasa ameanza kuchange.
Naomba tu utulie, wacha tumpe Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana nafasi, tujue what is going on.
Sawa pastor.
Hey, please, please.
It's okay, it's okay.
Joy, hakuna mtu ako na shida na wewe. Kuna kitu tuna sense ama nina sense, na kwa hivyo unipe nafasi, ni sawa.
Okay, but please don't touch me.
Wacha kuweka condition sawa. Ama unataka nyumba yetu ikae kwa giza na wewe ukae kwa giza. Juu naona sijakulea hivi. Umeanza sasa kuvaa hivi hivi.
Joy, kuna kitu naweza kukuuliza. Ungetaka mkae kwa ile shida ama ungetaka hii shida iishe?
I'm not the reason to why we have problems.
Hata wewe uko Roho Mtakatifu anaonyeshana hata wewe uko
So you should not pray while touching me.
Sio wewe uko na shida, lakini
na shida. Kuna kitu umerushiwa ama mimi sijui pastor.
hapana, hana shida.
Joy, hey, angalia hizi mapesa za mashetani pastor kanu.
Mam, hana shida. Hana shida.
Hebu ziweke kwa Bible. Ziweke kwa Bible kwa sababu mimi hizi weka hapa tu kwa Bible pastor.
Hapana, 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 hapana.
Acha zikae hapo.
Hapana.
Guy, guy.
Mam, msichana hana shida. Wacha kupiga duru, wacha kukasirika mam. Wacha kukasirika. Wacha tu tumalizie maombi.
Sawa pastor, sawa.
Wacha tumalizie maombi. Ni sawa? So Joy, please, please.
That's enough.
Wacha kusema enough.
Please.
Mom, mom,
Please.
Joy, wacha uombewe.
mom, mom,
Please.
Please, please mama.
please.
Please, wacha uombe. Hakuna kitu tawekwa kibaya.
Nataka tutulie.
Wacha tu.
Mam.
Na wacha sasa.
Mam, mam, nataka tutulie.
Sawa.
Nataka tutulie tu.
Tulia tu mama.
Tunyamaze kimya. Na baada ya kunyamaza kimya, kuna kitu nitawaeleza. Joy, nikuulize swali. Can I ask you a question?
Ask.
Siongee na pastor.
Ask.
Kwani pastor amekuja kutusaidia sasa unakuja na rudeness hivi?
Nani huyu mlikuwa na yeye akaguza miguu yako anaitwa Kelly?
And how do you know Kelly?
I'm a servant of God, simjui kumwona, lakini kwa spirit nimesikia na macho yangu ya kiroho yameona mtu alikuwa anakuguza kwa miguu anaitwa Kelly. Maybe nikimwona tu physical nitamjua, nitakwambia
She's that Mwalimu woman, that my dad's mistress. And There was a time she called me to meet together with her, and she was pleading for me to go and try to convince my mom so that she can agree for her to come and live together with us in our home. But when I refused, she started begging me, kneeling down, touching my legs, my hands.
Wow.
But I refused and just left her there.
Na we unajua hukuelewa kuna vitu ziliachwa kwa miguu yako. Mikono yake haikuwa tu kawaida.
I didn't bother because I didn't see anything that was unusual. Everything was normal. Nothing bad happened at the moment. So I just left normally.
Huyo Kelly alikuwa amejipaka dawa, alikuwa ameendea katika ushirikina ili wewe uwe akikugusa, mawazo yako ibadilike, wewe uwe daraja ya ku plead na mom na dad ya ili aweze kupenya na aingie apossess nyumba yenu.
Kai. Kai. Na nilisema tu pasta. Kai.
Sasa wewe na familia mrushwe nje, yeye achukue baba yenu na awe yeye ndiye anafanya kila kitu.
Kai. Joy, na ulikuwa umekataa kuombewa na pasta.
Okay, have you met with anybody, like anybody who has told you anything about Kelly? Because the way you're talking, it's like you know everything.
No, no. No, no, simjui Kelly, sijawahi patana na yeye, sijawahi onana na Joy.
Kwani hujajua nguvu za Roho Mtakatifu? Hujajua Joy?
Joy alikuwa ng'ambo, amekuja 2 weeks ago, hivyo ndivyo umeniambia.
Je, umeenda ng'ambo umesahau na Mungu?
Sijawahi, ama tumeshawahi kutana na wewe? Hapana.
Oh, my daughter, my daughter, oh, you are killing me.
Hata huyo Kelly sijawahi kutana na yeye, lakini ninaona mahali alikuwa nakuguza miguu na akakuguza mikono, lakini mikono yake ilikuwa na dawa na haukuelewa. Na kutoka hapo ndipo ulianza kusema haulalangi, miguu inaleta shida, nini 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 hivyo.
Hata baba yake alikuja hapa akatuambia turudi. Yeye ndiye ananiambia mama, acha turudi, ni hizi nguvu. Na nilishindwa, kwa nini unakubali turudi huyo mwanamke akiwa tu huko?
Sasa unaona.
Then if you can see anything, say I guess I should just call my dad so that he can come here and also pray for him. Maybe he'll change his mind.
Wow, that's great, that's great.
Or mom.
Sasa pastor,
Will you call you?
You see, you are saying believe in pastors.
Yeah.
See, I think I should call my dad.
hizi nguvu za giza sasa utamwombea ama utaomba sasa tuki Hey, Jay, umesikia hiyo maneno?
Ningetaka tuombe ka.
Nilikuwa nakwambia Jay, hapa kwangu kuna shetani uniatie pastor. Jay, kama ungeita pastor kitambo hatungefika hapa.
Kwa nini mama? Kwa nini mama? Kuna shida gani imetokea? Unajua nilikuwa nimepigiwa emergency kidogo.
Sasa huyu mwanamke wa baba yake alishika dawa sasa ati akienda Ngai, mimi hata nasikia maneno hapa nasikia. Sasa akashika Joy mikono na miguu, sasa giza imwingie. Vile atakuwa akisema anakuja ananiambia, na uwe uliona baba yake akiwa hapa akisema twende, Joy ananiambia mama twende please twende. Ni hizi nguvu.
Ah,
Hey.
Wow.
Yaani ni nyoka iliingia kwetu, ni pepo, ni pepo.
Na mam, wacha kukasirika. Mam, wacha kukasirika, tulia tu. Tulia sababu tuko hapa na tutaomba.
Na hii bunduki ya gavana nikiishika nitaanza kudushi huyo mwanamke akufe.
Hapana, hapana. Mungu hajatukubalisha tuuane. Mungu alituita turekebishe,
Pastor, mtu anakaa kwa magoti, unakaa kwa magoti na nyumba yako inaharibika.
Si uliniambia
Utaambia watu aje?
wewe pastor, wewe mam.
Utakaa.
Si uliniambia wewe ni chair lady? Uliniambia wewe ni chair lady.
Mimi ni charity.
Chair lady wa kurejesha watu hata kama wako na shida gani, lakini sio wa kufuruga.
kweli.
Si ndio?
Kweli mchungaji.
Na wewe ndiye unaletangiwa shida za wamama wale wengine.
Lakini pastor, acha nikuulize.
Unawaambia bona listen mam kidogo tu.
Pia Bible inasema yule anaingia katikati ya bibi na bwana ni kifo, adushiwe tu akufe.
Aya. Sasa wewe ndiye utachukua nafasi ya kuua.
Kai.
Ma'am, wacha nikwambie kitu kimoja. We are not dealing with the men.
Mimi niko na DCI na nikimwambia atamuua, amuue, akufe na hiyo kiumbe amebeba hapo.
Listen, listen, ma'am. We are not dealing with the men, we are dealing with the spirit.
Hey, I know, but this is painful, Pastor.
But you cannot shoot spirit.
It is painful.
Hauwezi ukadush, hauwezi ukapiga spirit risasi.
It is painful, Pastor.
Si unajua hivyo?
Do you know what is guy?
Ma'am, tulia, wacha nikuulize kitu kimoja.
Hey.
Ukimpiga risasi,
Mi nimepitishia huyu mtoto kwa shida. Unaona zile vitu zilikuwa zimewekwa hapa, ni mimi tu.
listen, listen ma'am.
Ai.
Akipigwa risasi ya kufe, hiyo spirit imekufa. Itatoka iende kwa mtu mwingine na bado itawasumbua. Kwa hivyo badala ya kuua huyu Kelly, Wacha tufukuze ile spirit iko ndani yake ili isiende kwa mtu mwingine na familia yako iwe sawa sawa.
Sawa Pastor. Sawa. Sawa.
Sasa ile kitu ningetaka tujue ni vile tutaleta gavana hapa, baba yake Joy, ili tuweze kusuluhisha haya mambo vizuri.
Sawa.
Sijui nani atatuwezesha kumleta.
Joy.
Huyu ndio favorite daughter.
Wa. Joy, utatuitia baba?
But Joyce sijazoea ukivaa hivyo.
Si ni hizo maguvu za giza.
Atarekebisha.
Why is everybody today judging my look?
No.
Unakuja matiti imekaa nje mpaka Jay anakuangalia na sito kama ni sister yake.
Hapana.
Ai.
Atarekebisha. Joy utarekebisha. Utarekebisha.
Mchungaji ako hapa mpaka nasikia aibu lingia, nikasikia aibu kwa mpaka kuangalia mchungaji.
Wacha kwanza, wacha kulia kwanza, wacha atuitie baba.
Hello? Dad, how are you? Yeah, I'm fine also, thank you. I was asking if you could make to come to Director J office. Yeah. No, nobody is with me. I'm just with Mom and Director J alone. Yeah. Okay. Thank you.
Yes.
He's coming.
Amesema
He's coming.
Tumpe tu muda kidogo.
He's just around.
Pastor, huyo mtu ni mtu wa kuotewa mbali. Huyo jifunge sawa sawa.
Usijali, usijali.
Hiyo.
Si mmekaa naye na mmezaa hawa watoto vizuri.
Uliza Jay, wacha hivyo alikuita.
Hata akikuja.
Mungu tu akuprotect asikuue.
Hapana. Biblia inasema tusiogope wale wanaua mwili. Tuogope yule anaweza ua.
Hata pastor wangu naonanga akifanya deliverance, afanywe.
Biblia inatuambia Yesu akasema msiogope wale wanaua mwili, bali muogope yule anaweza ua mwili na spirit aitupe jehanamu.
Kweli.
Si ni kweli?
Ni sawa sawa.
So hata akikuja hataua watu wote.
Sawa pastor, acha.
Hey, wacha akuje.
Si tutabaki tukimsubiri, si ni kweli?
Hey.
Yes. Be blessed, my people. Let's wait for Mr. Governor if he will be around. If he will come. So, let's give it a time and be blessed. Thank you.